Shughuli hii kuharibika ama kuna wengine ambao wanastahili kupewa lawama?
Tuju hafai kulaumiwa na mtu yeyote. Juu hata kama ingekuwa mimi under all that pressure, siwezi overcome. Ile njia tu ningetumia, ningeangalia views za kama area mingi zimekuwa kura zimeharibika, angetoa hiyo agenda, hizo vitu zikuwe cancelled, zirudiwe tena, kwa sababu tukiaccuse Tuju, Tuju sio yeye Jubilee yote. Huo ni mtu amewekwa pale na Jubilee aifanyie kazi, asikize maoni ya Wakenya wote na aweze kujua ni njia gani ambayo tunaweza tumia ambayo haitapiganisha Wakenya.
Na umesema jina lako ni nani?
So Maina Mbugu Peter.
Haya, asante sana.
Ah, karibu.
Michelle, we have somebody else here who feels that they need to give their view. Mami kidogo tu, so that we can be able to get his view on the nullification of the nominations here in the county of Nyeri. Anza na jina lako kamili alafu utuambie hisia zako ni gani.
Mi naitwa Joseph Ilungu.
Nitakushikia.
Mi ni mkaangi wa Nyeri na mi nafanyaga kazi ya viatu. Na hiyo uchaguzi ya jana haikuwa mzuri.
Kwa nini?
Juu hiyo ilikuwa makaratasi haikuwa hata Tuju alifanya mzuri kufanya hiyo uchaguzi ya hailishwe yote. Na sasa tutarudia ikija tena.
Kwa hivyo hamtahisi kama wakati wenu uliharibika hapo jana mkose kujitokeza wakati ambapo itastahili kufanywa tena?
Hapana. Hapana, tutarudi huko tu tena. Na tutawachagua tena.
Na mnataka mambo gani yarekebishwe?
Tunataka makaratasi ikuje mzuri na hiyo mambo yote ya wizi serikali isimamie mzuri. Juu ilikuwa na fujo kidogo kidogo.
Asante.
Asante.
Let's get a view of a lady here. You don't want to speak. Okay, sawa, wacha tutafute mtu mwingine.